Mjusi ni miongoni mwa wadudu wenye hatari zaidi na sumu kali kwa binadamu. Pia ni mwenye chuki na hiana. Mara nyingi watu wamezoea kumuona mjusi huyu akiwa anatembea tembea katika kuta za nyumba na hata maporini na kumchukulia poa na kumuona ni mdudu wa kawaida, ama ni kwa udogo wake ama jinsi alivyo. Kumbe ni mdudu anaweza kumdhuru binadamu bila kujijua, kana kwamba ni adui anayetega mitego yake awapo vitani. Tabia za mdudu huyu hupenda kujificha kwa ajili ya kupumzika nyakati za mchana na kuamka usiku ndipo huanza kuranda zaidi katika kuta za nyumba. Mjusi ni mdudu mwenye vidole vinavyonata na kucha ndefu ambavyo husaidia kupanda sehemu mbalimbali ama katika miti kwa urahisi. Pia mdudu huyu ana ulimi mrefu ambao humsaidia kukamata wadudu kwa urahisi ambao hufanya kuwa chakula chake. Mjusi huyu pia ana sauti ya kiashirio pindi anapokuwa akitoka katika makazi yake ili kufuata jike kwa ajili ya kujamiiana. Wanasayansi wanasema kuwa mjusi kafiri pia ana uwezo wa kukimbia kilomita 3.2 kwa saa. Hii inaonyesha kuwa mjusi kafiri ni kiumbe chenye mwendo wa kasi zaidi kwa wadudu wadogo, japokuwa ni mdudu mwenye umbile dogo. Mjusi anaogopa zaidi wanyama kama mbwa, paka pamoja na ndege na wadudu kama nyoka, na huku akipenda zaidi kula wadudu kama buibui, mende, mchwa, nyigu na nyuki. Aidha, mjusi hupenda kupita katika kuta za nyumba na kuacha mabaki ya kinyesi chake na mkojo, ambapo mwanadamu anapogusa mkojo ama kinyesi hicho, iwe kwa bahati mbaya ama makusudi, hubeba aina tofauti tofauti za bakteria aina ya salmonella ambao husababisha maradhi ya typhoid, ambao pia ni ugonjwa hatari kwa mwanadamu ambao humfanya mgonjwa huyu kuumwa tumbo, kutapika mara kwa mara. Aidha, mkia wa mdudu huyu mjusi kafiri una kiwango kikubwa sana cha nishati ya umeme na chembechembe ambazo zimebeba bakteria wa hatari. Bakteria hawa wanapompata mwanadamu husababisha maradhi ya mara kwa mara ambayo ni maumivu makali ya kichwa, mwili kuchoka, kutapika mara kwa mara, kuharisha sana na mapigo ya moyo kwenda mbio. Njia rahisi ya kuondoa wadudu hawa hatari katika mazingira ya nyumbani kwako ni kutumia kitunguu maji au kitunguu swaumu, kwani harufu yake hukinzana na mjusi huyu. Pia hakikisha uache mabaki ya chakula hovyo katika nyumba yako. Kumbuka kuwa mdudu huyu anapotembea tembea katika kuta za nyumba yako na kuacha bakteria, ndivyo pia huweza kuacha bakteria na sumu kali katika vyombo vyako pindi anapopita na kulambalamba vyombo. Hulambalamba vyombo kama vile mwiko, kijiko, kikombe, sahani, bakuli, sufuria na vinginevyo kutokana na kufuata mabaki ya vyakula. Aidha, imeelezwa kuwa mjusi kafiri huweza kukung'ata na kusababisha vidonda. Wataalamu wanashauri kuwa ni vyema kumuua mdudu huyu na kutupa mbali na mazingira ya nyumba yako ama kumfukia ili kuepuka kusambaa kwa sumu yake ama bakteria. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kuendelea kupata video nyingi kutoka hapa Mafoto Media. Mimi ni Rachel Makanda.